Leo tuko nyumbani na tuko na wazazi. Tuko na wazazi watuambie maisha yao ya walikuwa vile walikuwa wanaishi na sisi, kuna utofauti ama kuna tofauti, na tuambie historia zao, waliishije na wazazi wao. Watuambia walikuwa wanaishije hiyo zamani na sisi vile tunaishije, kuna utofautiano kidogo ama ni sana? Kwa sababu waswahili wanasema mzee ameketi anaona mbali kuliko kijana aliyesimama. So watatuambia, watatuintroduce majina zao, watatuambia mazuri na kama kucheka tutacheka, kama ni kulia
Tutalia.
salia. So tunaanza na mama. Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Fatuma Machaku. Sawa?
Fatuma Machaku. Na pengine mama unaitwa nani pengine?
Batuli Msankai.
Batuli. Na wewe mama?
Na mimi naitwa Rose Mburia.
Rose Mboria. Leo tuko tunataka tu kuongea kuhusu maisha yenu na sisi, kwa sababu tukiangalia maisha yetu kuna utofauti mkubwa sana vile tunaishi na vile mliishi. Pengine tukianza na mama, utofauti unaona waje maisha yenu na sisi
Yako tofauti.
kiaje tena?
Yako tofauti kwa sababu sisi tulikuwa tunasikiza wazazi vizuri, jambo watakalotuambia tunalishika na tunalizingatia na tunaishi vizuri. Mzazi wa mwenzangu ni kama wangu na mzazi wangu ni kama wa mwenzangu. Sawa. Tunaishi dada wa mwenzangu kama mimi, tunakaa pamoja kama vile watu wanasema tunakula amini. Naweza tukae, mimi niende kwa dada mwenzangu, tukae tufanye kazi za nyumba ya mama yule, tutoke tuje kwetu tufanye kazi pia hivyo hivyo. Yaani tulikuwa changamoto yetu sana ilikuwa ni kufanya kazi za nyumbani za mama. Sasa tunakaa pale, mama huyu anatupa usia mzuri wa kujenga nyumba zetu. Mama huyu tukifika pia naye anatupa usia ya kujenga nyumba zetu. Kwa hiyo tulikuwa tuko kitu kimoja. Sasa hivi mtoto wa sasa hivi hawezi kwenda kwa jirani akakaa, hata akaomba tu maji ya kunywa hawezi kupewa. Sawa. Lakini sisi tulikuwa naenda kwa mama huyu namwambia nisaidie unga nikapikie watoto. Na yeye anaweza aje kwangu ananiambie sina chochote nisaidie nikapikie watoto. Lakini sasa hivi huwezi kwenda kumwomba mwenzako chochote, unategemea mfuko wako. Sawa.
Asante kwa hilo. Nikuja kwako mama, mlisema mlikuwa wanawake wa nyumbani.
Sawa, sisi tu watu wa nyumbani.
Wa nyumbani. Lakini ukiangalia maisha siku hizi, mtoto wa kike si mtoto wa nyumbani peke yake. Mtoto wa kike anajituma pia. Anafanya kazi. Kwa sababu zama zenyu ni ile wewe ni mama wa nyumbani kuangalia watoto. Kwa sababu baba wa kitambo alikuwa anatafuta kila kitu analeta kwa nyumba. Lakini siku hizi maisha yamebadilika. Je, kwa mtoto wa kike anajituma huku nje, yeye ndiye nguzo pengine. Ukiona hapo maisha yamebadilika kwa sababu ukiangalia yale mahitaji, atarudi nyumbani amechoka. Bwana ameingia kwa nyumba amechoka pia. Kwa sababu kule kizamani mwanamke na nyumba atapikia bwana yake. Lakini pia huyu msichana amekuja kwa nyumba amechoka pia. Kama vile mwanamume amechoka. Kwa sababu zama zenyu mzee ameenda kutafuta, amekuja, yeye amechoka, ameshinda kwa nyumba, lazima umtafutie chakula. Je, kwa ule mwanamke ama msichana anafanya kazi, akija kwa nyumba amechoka pia, atafanyaje atunze familia? Kwa sababu akiambia mzee hata mimi nimechoka, atafanyaje pengine?
Sasa mimi hapo nikiongelea hayo mambo ya msichana, yani kule kutoka kutafuta aje amechoka, na bwana pia anatoka kutafuta aje amechoka. Si kwa ati wamama wa zamani walikuwa wanashinda kwa nyumba, hata wao walikuwa wanatoka, kwa sababu bwana akitoka, huyu mama wa nyumba atahakikisha amepikia watoto asubuhi, ameenda kuchota maji, labda ametembea hata kilomita 3 ndio apate hayo maji alete. Bado anadaiwa na shamba, Lazima atatoka aende shambani alime na atafute mboga na rudi. Bado anadaiwa kwenda kutafuta nini? Kuni za kupikia. Sasa ukiangalia hapo, baba kweli ameenda kutafuta, lakini huyu mama ni wa nyumba, lakini kazi alizokuwa anazifanya ni nzito mno kuliko hata huyu ambaye anasema kuwa yeye ameajiriwa, ameenda kufanya kazi. Ukiangalia ile kazi anayoenda kufanya yeye labda ni ya ofisi, ameketi, lakini huyu mama wa zamani ni mama wa nyumba kweli, lakini huyo mama wajibu wake ni mzito zaidi kuliko huyu mama wa sasa. Maana asubuhi ataamka, aidha mbuzi nza kufagiliwa, boma ya mbuzi ifagiliwe, hakikishe kumetakata. Labda kuna ndama wa kukatia majani, lazima aende akatie ndama majani na afungulie ng'ombe ziende kwa mchungi. Umenipata? Hapo hapo bado huyu mama atatakiwa angalie majukumu kuwa hawa watoto watakula nini wakati ninatoka. Hapo hapo anadaiwa kwenda shambani aende akalime, na akitoka huko tena atafute mboga aje. Labda amefika njiani hana kuni, asimame njiani akate kuni aweke kichwani aje nazo. Akifika nyumbani bado anadaiwa maji yameisha, anatakiwa kwenda mtoni. Mtoni si karibu, ni sehemu ya mbali. Sasa hayo majukumu yote huyu mama ambaye anajiita ni mama wa nyumbani lazima atayafanya, na wakati anayafanya anachoka hata zaidi ya huyu mama wa sahii anayesema kuwa ana majukumu ya kwenda kutafuta, labda yuko kwa ofisi. Hebu linganisha hapo, anayechoka zaidi hapo ni nani?
Pengine nitakuja kwako mama, nirudi kwa mama kidogo. Pengine kuna vitu tutawalaumu nyinyi. Kwa sababu gani? Pengine nyinyi kuna kipindi mlifika mkapeleka mkaambiwa jamani, kuishi na mwanamume ni hivi na hivi na hivi. Nakubaliana kwa sababu siku hizi ule muda haupo. Hatuhitaji muda pengine ti mwezi mmoja ama wiki moja kumweleza mtoto wa kike jamani hivi na hivi na hivi na hivi. Je, mtakubaliana na mimi pia nyinyi mlilegea kwa upande huo? Kuelekeza mtoto wa kike kwamba jamani unasoma ndio, kuna degree lakini jamani ukienda kwa familia yako unafaa uishi A, B, C, D.
Hapo lipo, sikatai. Lipo, lakini kutokana na majukumu tulikuwa nayo yalikuwa magumu na yalikuwa mazito. Kwa sababu ninakupa sababu maalum. Baba anaweza atoke aende zake kunywa pombe, akirudi unajua mtu wa ngumi, mtu wa buguzi hapo ndani. Sasa saa hiyo akili yako umefanya kazi, umechoka. Sasa saa hiyo unasema Mungu wangu, sasa leo ukisikia kwa we, huyu amekuja. Sasa ule muda utakaye kaa na wale watoto pale uwaeleze kwamba jamani hivi na hivi ni mzito. Unaweza ukija ugali umepigwa mateke, umeenda ngumi ziko kichwani kwako, kelele zimejaa ndani ya nyumba, unaona. Sasa tutarudi nyuma tuseme kweli sisi tulisikiza wazazi vile waliokuwa wanatuelezea, lakini hata sisi pia tulipotoka. Nitakupa jibu. Jibu letu ni kwamba ile kasi tulikuwa nayo ilikuja ikateremka, kwa sababu wazazi wetu nao waliteremshwa hevi na bwana zao, kwa sababu ile kelele walikuwa wanapigiwa. Wakawa sasa kipindi hicho kikaanza sasa kupotoka kupotoka mpaka hadi sisi sasa. Tukawa sasa zile mila tulikuwa tumefanyiwa sisi zikawa wamezikata, umeme umeisha.
Tumeongea kuhusu masomo alikuwa mnapigwa sana.
Tunapigwa.
Sasa unapigwa kwa nini usiende nyumbani?
Sasa utaenda nyumbani watoto mwachie nani? Utaenda nyumbani watoto mwachie nani? Na ukifika nyumbani unaambiwa rudi kakae na watoto. Unakuja hapa kufata nini? Ulete watoto wako hapa wale nini? Hakuna cha kukula hapa. Hakuna chochote hapa. Kwa kufidia mali ya watu, zile ng'ombe za watu 6 zilipelekwa kule, zisirudishwe nyumbani. Bwana asije akazichukua. Wewe utakaa hapo mali ya watu kwa sababu baba alipewa mali ng'ombe zake 6. Haya, na ile mbuzi inafunga mlango, ile inazuia ng'ombe. Haya, na yeye mama alipewa vimbuzi vyake 3. Atakubali anyang'anywe? Atakataa. Sasa wewe ukae hapo kama kufa ufie hapo, uache watoto wapo, lakini wajue Umefilia wapi? Kwa bwana.
Mama, tukuje kwako. Siku hizi tunaita gender violence. Kwa sababu unapata mama anavumilia, anapigwa, mwisho wa siku nakuta aliuawa. Yako kwa sababu ule mwanamke afanyaje? Kwa sababu yes kuna watoto, lakini kwa karne hii atavumilia kupigwa?
Kwa kweli tukilinganisha maisha ya sahihi na yale ya zamani, watoto wetu wa sahihi hawezi vumilia, kwa sababu kwanza wao wenyewe hawana ule muda wa kuketi na wamama ambao waliowapita umri kuwauliza kuwa nyinyi mlikuwa kwa mnaishi kivipi. Unakuta wao wanaulizana wao kwa wao, lakini hawataki kujua kuwa kuangalia hivi wazazi wetu wao walivumilia. Kwa nini walivumilia? Wacha nimfuate mama fulani nimuulizie kuwa maisha yake wakati akilea akiwa na bwana alipitia mapito gani. Hawana hayo. Wao sahii ni dijitali, mtu akinikosea mimi siwezi vumilia shida, na hawezi kuangalia kuwa akishaondoka pale anatatiza pia wale watoto ambao wamezaa.
Lakini acha nikukate kauli mama, kwa sababu vile nimesema simba wa kitambo ambao ni wazee wenyu walikuwa wanatafuta nyama wanaleta, walikuwa wanajua kazi anakuwa na bibi. Lakini simba wa sasa pengine wengine wanakula nyama, wanaleta nyama kwa nyumba. Nikisema nyama simaanishi nyama peke yake, namaanisha yale majukumu, anakuwa mzee kwa nyumba, lakini wengine wao wanaleta nyasi kwa nyumba.
Matumizi ya majukumu.
Je, msichana avumilie kuletewa nyasi kila siku kwa sababu majukumu mzee ayashikilii kama kuyashikilia kama wazee wa kitambo? Je, msichana yule avumilie tu aumie pale kwa ile nyumba?
Kwa wakati huu kwa kweli kuvumilia hawataweza, kwa sababu ule muda wetu tulikuwa nao. Kwanza kitu ya kwanza tulikuwa kwa wengi ni wale hawakusoma, kuwa atatoka aende akatafute ajira. Sasa ajira yetu ilikuwa ni shambani, nyumbani, kuni, mtoni, hiyo ndio ajira. Lakini sasa hivi watoto wamesoma, hakuna mtoto wa kike na wa kiume, wote wako sawa. Lakini sasa mahali panaleta shida ni hapa kwenye majukumu. Unakuta mtoto wa kike ameolewa na bwana ndio, lakini wakishakaa muda mfupi tu kidogo, labda wameshajaliwa labda watoto wawili hivi, tayari ule upendo ukishateremka, unakuta sasa huyu bwana anaanza kulegea katika majukumu yake yale ya kufanya kama baba, kwa sababu anaona labda huyu msichana anawajibika. Unajua kuna wale watoto wa kike wanajua kuwa nimeolewa na mji wangu nataka kufanya nini. Sasa ye akitoka akiona kile cha kuleta nyumbani analeta, hana ile shughuli ya kusema wacha nimuulize bwana kuwa hichi nacho kwani wewe huwezi kukinunua ama huwezi kukifanya. Unasikia? Sasa mwanamume mwingine badala ya kuona sasa bibi anafanya vizuri, wacha tuketi tushauriane mji wetu tutaufanya nini, basi sasa hapo ndo anaanza kumtekelezea nini mwanamke mji. Sasa inakuwa bibi afanye majukumu yote. Akija kumuuliza, maana akishaona kuwa huyu mwanamke anaweza kushikilia mji, anatafuta mpango wa kando. Huo mpango wa kando sasa utasababisha huyu mama wa nyumba akimuuliza sasa, bwana, kwa nini wewe sahihi umekuwa sasa majukumu yako hutaki kuyafanya? Ni kipigo, ni ugomvi. Akitoka ametoka, haleti. Sasa ile analeta kwa sababu ya anakuja kwa sababu ya aibu. Unakuta sasa akishafika yeye ni mtu wa fujo tu, ili bibi asije akamuuliza. Sasa hapo unakuta wasichana wengi kwa sababu anajimudu kimaisha, anashindwa kuvumilia yale maisha, anaamua kujitenga, akae kikwake na akae na watoto wake.
Pengine mama, nikikuja kwako, msichana ule amekaa kwa ndoa anavumilia tu, kwa sababu wengine watavumilia ndoa kwa sababu sasa nikienda mama itakuwa ni aibu kwake, nimeolewa nimerudi nyumbani. Afanyeje pengine?
Wengi hawavumilii kwa watoto wa sasa hivi, sawa eh? Kwa sababu saa hii mtoto mdogo kama yule ameshajua hela, lakini mtoto wa zamani amelingana vile, hajui hela. Yeye kwanza, kama watoto wa kike walikuwa ni wachungi. Mzazi atasema mimi sifundishi mtoto wa kike, nitafundisha wa kiume. Wa kike ataenda kuchunga. Unaona eh? Kitakachompumzisha ni wakati ameolewa.
Atakapoolewa atapendana na bwanake. Bwana yule akiwa ni mlevi, yule mwanamke atapata shida. Kama ameshazaa, atatoka pale ataenda nyumbani. Akienda nyumbani anaambiwa sisi hatutaki familia ya mtu hapa, fuata familia yako. Si ajabu katoto ni kamoja, itabidi urudi pale. Lakini sasa hivi mwana mtoto kama yule labda ameolewa, sasa yuko kwake na bwanake, wanaanza maisha yao mazuri. Bwana naye akiwa ni yule wa kutangatanga, yule mwanamke mtoto sasa hivi anajia, kazi ni nyingi, anatafuta hela yake, anashikilia familia pamoja na ile nyumba. Wewe bwana ukitoka utasema kuwa huyu mwanamke mimi ndio familia hii mimi naiangalia. Ukiangalia yule bwana hamna kitu anachokifanya pale, sawa eh? Akipata hela yake mfukoni yuko kivingine, sawa. Wewe mtoto, wewe mwanamke uliolewa pale utavumilia, maana una watoto na sasa umeshajituma kwenye kazi, shughuli ni nyingi sasa hivi. Unaona? Wanawake sasa hivi wanajituma, kuna hivi vikundi. Wanaenda wanakopa, anashikilia ile familia. Je, wa zamani alikuwa anafanya hivyo?
Lakini nikukate kauli, atavumilia mpaka lini? Kwa sababu atavumilia mpaka lini? Hiyo ndio swali langu, atavumilia mpaka lini? Kwa sababu wengi wanapigwa. Mwisho wa siku unakuta mtu ameuliwa. Ni vile kama vile mama amesema, ni wakati mwafaka ule msichana wa kike kama anapitia yale madhila ya kupigwa, atoke kwa ile nyumba ajipangishie ama arudi kwao.
Wengine wanajipangishia. Na anapojipangishia wale watoto hawatakaa na wewe, lazima watamfuata mama. Wewe utabaki mwenyewe. Ndio ile saa ingine hata ukienda kushtaki, mkija pale mnaambiwa kuwa mgawane vile vitu. Unaona? Mnagawa. Bali wale watoto ujue kuwa watoto watakuwa haki kwa mama. Watakuwa wamelemaa kwa mama, hawatalemaa kwako.
Kweli.
Wengine wakiamka ni wale watasema baba yetu alikuwa anatutesa. Unaona? Kwa hivyo aliyepoteza maana ni nani?
Kweli. Asante. Nikuja kwako mama, pengine tusiongelee tu watoto wa kisichana pia, tuongee wasichana wa
Sawa sawa.
Wavulana.
Vijana
vijana pia wa kiume. Tunasema tunaingia kwa ndoa kabla hatujatokota, pengine
tuna
tunaingia kwa ndoa kabla hatujaiva tukatokota vizuri, kumudu ile madhila ya ile shida za familia, ile masukosuko ya familia. Pengine kijana anasema yeye ni mwanamume, pengine amekosea kuomba msamaha kwa mwanamke, inakuwa shida. Kwa yale maybe mmepitia, kuna siku maybe baba amekuomba msamaha?
wako tofauti.
Ndio.
Wakwangu anaweza niombe msamaha, sisi wawili ndani ya nyumba, lakini si nitatoka nikamwambia huyu ama nikamwambia huyu ama nikamwambia yule. Ni yangu mimi na yeye,
Kidogo mkate hapo umesema ni yangu, kwa sababu ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ametendewa jambo fulani, nitaenda kumwambia rafiki yangu kama nimefanyiwa hivi.
ni yangu mwenyewe.
Pengine hiyo inaweza kuwa tena chanzo pengine
Naweza nimwambie, kumbe yeye ndiye nyumba,
ya pili.
kumbe ananizunguka kizungumkuti. Sasa nikimwambia kumbe nimemwambia we kazana kuvunja mji wangu. Akifika pale, bibi yako si aliniambia. Unajua tayari mzee ameshajua kwamba huyu anampelekea yule mambo. Sasa atazidi kukaza uzi, we kaa hapo. We kama mchungu yangu ya maji tu kila saa namwagia maji. Lakini huyu naye atakaza kamba ni kule vile vya yule mama. Atavivuta vyote akiletewa gauni lizuri, ataletewa kinyama, ataletewa na wengine wakina baba wengine walikuwa hoi, malala hoi, kwa sababu mwingine hana hata hili wala lile. Itabidi wewe mama upambane, si ndio?
Changanyika
Mbeleni tulikuwa tunaoana Wapare kwa Wapare, Wataveta kwa Wataveta, Wajaluo kwa Wajaluo, Waluya kwa Waluya, Wagisu kwa Wagisu. Yaani kabila ilikuwa inaoana wenyewe kwa wenyewe.
wenyewe.
Nikiona mtoto wa binti pale anakula akitoa makamasi namchapa, we kwa nini unatoa makamasi? Lakini sasa hivi tumekuwa tumechanganyikana.
Sasa hivi huwezi kuongelesha mtoto wa mtu kwa sababu huyu mke wake ametoka kwa dhehebu, kwa boma ingine, na huyu ametoka kwa boma ingine, na mimi nimetoka kwa boma ingine.
Kabila.
Mimi labda ni Mchaga, yule ni Mgweno, huyu ni Mtaita, huyu ni Mkamba, sawa, yule ni Mpare. Sasa boma ni hii moja.
Moja.
Je, hapo kutakuwa na maelewano?
Lakini ni Waafrika kwa sababu nadhani Waafrika tuko na ile mila like iko sawa, ni kama vimefanana, kwa sababu vile Mkamba alikuza mtoto, vile Mjaluo, vile Mkikuyu, kuna ile Uafrika ndani yetu, nitasema umoja, undugu.
Ni sawa
Nadhani kwa sababu kama ni matambiko ilikuwa tofauti, sema matambiko ama nini na nini, lakini nasema vile kukuza, kwa sababu sisi wenyewe vijana tukiongea, kuna ile kitu mimi nilifanyiwa na mama kama vile kupigwa.
sawa, Sawa sawa
Kupigwa, mlikuwa mnatupiga sana sana, mlikuwa mnatupiga kama vile mtazaa wengine kesho, kwa mnatupiga vibaya sana, na tunashukuru mmetupiga, lakini huyo kupigwa, mimi kama Mpare nilipigwa, rafiki yangu kama Mjaluo, kama Mkikuyu, kama Mduruma alipigwa vibaya sana.
sana, tena kung'ata. Sawa
Kuna ule hiyo the common kitu common ambao tulikuwa tunapigwa, hiyo ni ule Uafrika.
sana.
Ndio maana nimesema kitu ya kwanza ni mi naona kama kuna mapokezi fulani tumeacha ni mazuri.
Sawa,
Sawa, nitarudi kwako mama tukimalizia. Wanasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi, ama kuvunjika kwa mpini wa jembe sio mwisho wa kulima. Mpini ushavunjika, mwiko ushavunjika, tufanyeje pengine?
Saa hii mpini huo umevunjika, lakini mimi kivyangu sioni kama tunaweza tukarudi kule mahali tumetoka, kwa sababu dunia imeshabadilika.
Kweli.
Mtoto wa saa hii huwezi mwambia mtoto wa kike aende akachunge. Kwanza hiyo nafasi iko wapi ya kwenda kuchunga?
hana
Kamezaliwa, kamefikia miezi 3, kameshaingia chekechea. Sasa yule mtoto anasoma, anakuwa akiwa ndani ya elimu. Huyo mtoto kweli utamrudisha back to nature? Haitawezekana. Sasa ni sisi tu tukubaliane na hali ya sahihi venye inaenda.
ya sasa
Watu wanasema ni digitali, hatutaweza kuibadilisha hata tufanye nini, kwa sababu mtoto wa sahii anaamka akiwa anajua kila kitu. Si kama sisi tulikuwa tunaketi mpaka uende kwa nyanya akwambie hadithi fulani sijui, ama kwa anti uende akwaelezee iko hivi iko hivi. Sasa mtoto wa kike kwanza akishafikisha miaka 10, hata huyo wa kiume hakuna kile unaweza kumwambia ambacho hakijui. Sababu ya nini? Shuleni wanafundishwa, kuna hizi simu wanaangalia, kuna hizi runinga zinawafundisha kila kitu. Sasa unakuta hizo ndizo zimesababisha hata huyu mzazi amelegea sahi kumketisha mtoto amwelezee kuwa iko A B C D. Zamani tulikuwa tunakaa hivi tunakaa hivi. Sasa hata ukijaribu kumwelezea mtoto anaona kama unamsumbua tu. Tena anaweza akakwambia hiyo ni hayo yalikuwa ni yenu, yalishapitwa na wakati. Sasa hii tuko digital. Sasa mtoto kama huyo utamfanya nini? Sasa tukubali, tupende, tusipende, lazima tutaenda na venye dunia inaenda.
inavyoenda, labda kwa sababu sasa wako aina kwa aina.
Kweli.
Kuna wamepotoshwa na hii mirungi, wamepotoshwa na hii mchang'aa. Sasa unamwona mwingine anatembea hivyo mradi twende, mwingine amestamili heshima ya wazazi wake kwa sababu amesoma, ameelewa. Mwingine umempeleka shule amekataa, hajui kusoma, hajui kuandika, hajui kufanya nini. Yeye amejua tu ninywe pombe yangu nipite tu, bora nipite. Sasa ukimwambia mwanangu, sasa wewe mbona huwezi kukaa kama wenzako? Nimekupeleka shule umekataa. Ama hapana, mwingine labda mzazi ni mdhaifu, lakini twende tu hata ka college hata ka kaza kaza spana kama hivi vitu vyako nini chuma chuma. Mwingine anakuambia ah, usinisumbue bwana, huyu madhaa huyu vipi naye huyu? Ah, sumbua tu we nawe kweli. Sasa unashindwa jinsi ya kumcontrol yule mtu, yule mtoto. Haya, mwingine ni wa kike, siku hizi baa zimefunguliwa mpaka sijui niseme wapi sasa hivi. Haya, anapita jinsi anavyopita, amevaa vile amevaa, anaweza avae kinyasa, ajui mzazi, Hajui hata huyu mzazi wa fulani ni mzazi kama yule wa kwangu, hamuogopi, anapita tu. Utamwambiaje? Ukimwambia we mbona we mtoto mbona umekaa hivi? Mama umepitwa na wakati mama. Huu ndio wakati wetu wa kutafuta. Hivi nilivyovaa hivi natafuta. Haya, utamwambia mahesabu yakakata hivi. Sasa ametupia mama hapo katoto yuko huko round. Napiga mshene huko. Haya, utamfanyaje? Hata ukipiga sijui ni debe, sijui ni firimbi, sijui ni tarumbeta, akili yeye mwenyewe amejifunza bangi huko huko shuleni, amejifunza sijui mirungi, sijui nini, pombe kali kali huko huko shuleni. Haya, akija utamweza tena? Hutamweza. Sasa ni Mungu tu aamue mwenyewe. Hichi ni kizazi cha sijui tuseme cha mwisho, sijui tuseme cha wapi. Hakieleweki. Hata wewe mwenyewe ukiangalia hakieleweki. Kwa sababu maisha yale wale waliopitia, kakako yale maisha waliopitia ni mengine. Mpaka kufikia wewe ni mengine. Kufikia sasa washangazi wa mjomba zako ni mengine. Sasa ni mengine. Unaona?
Kwa hivyo tuseme tukubali hali ilivyo.
Tunaenda na hiyo sasa, sijui ndio digital, sijui ndio nini sasa.
Ndio.
Digital.
Na pengine mama utaambiaje? Kwa sababu baraka kwa mzazi siku zote.
Hivyo sasa. Kabisa.
Na tutazunguka lakini mwisho utakuja kwa mzazi.
Hapo.
Maybe mtoto amekukosea nini? Jamani, ongea na angalia kamera ile pale. Ongea na wao pengine waambie jamani baraka wazazi ndio wamebeba. Una represent wazazi wote ambao wataangalia channel hii. Wengine wametelekeza wazazi.
Wengi wametelekeza wazazi, na ukiangalia wale watoto ambao wametelekeza wazazi, maisha yao hayawagi mazuri, kwa sababu mzazi anaambiwa ni Mungu wa pili katika hii dunia. Sasa utakapomtelekeza na wakati nguvu zake ziliishia kwako wakati anakulea wewe, unaona hapo kunaenda kufanyika nini? Hata asipokuachia laana, kwa sababu anasikia uchungu, tayari maisha yako hayatakuwa mazuri katika huu ulimwengu. Yes, utakuwa na pesa, utakula na kusanza na familia yako, lakini mwisho wa siku utakapoenda kufikia ule umri wa mzazi wako, yale maisha yanabadilika, yatabadilika na utaregret. Utakuja kusema I wish if I knew, kama ningejua nikamsikiza mzazi wangu. Maana tayari utajua hiyo ni laana umepokea kwa nani? Kwa mzazi wako.
Mzazi.
Maana ulikuwa unaona utaenda vizuri, lakini kwa sababu ya kile kilio cha yule mzazi haja kuachia. Maana wazazi wengi ni wale wanafanya tu yani anachomeka kwa moyo, haongei. Na hiyo ndio mbaya. Heri yule wa kuongea, utajua kuwa mama aliongea ama baba aliongea, uende ukamsihi. Lakini yule ni mbaya sana. Wewe anakuchekea lakini anachomeka kwa moyo, mbaya. Na itakuja tu ifikie, na wakati itakufikia yeye inapigwa double, mara mbili. Sasa inasukwasukwa ndio urudishiwe. Sasa hapo ndio utasema kama ningejua. Sasa wakati huo sijui mzazi ameshakufa, utaenda wapi kumpigia magoti? Sasa na wewe inakuwa sasa maisha yanakuwa ni hayo yale venye ulimtesa mzazi. Umelea watoto, umesomesha, lakini hakuna mtoto anakujali hata huyu, hata mmoja.
Sana kwa muda wenu mama zangu.
Na shida.
Mungu awabariki sana. Na wale wako mjini, hujampigia mama mzazi, hujampigia baba mzazi, mwambie jamani, pokea jora. Pokea kidogo kile. Mzazi atasema asante. So nashukuru sana kwa watazamaji wa KAKA Production. Leo niko nyumbani, nimeamua kuleta new show ambao tunaongea na wazazi kwa sababu ni wao wametuleta kwa hii dunia. Imagine angeamua akutoe miezi 9, haungekuwa duniani. Angeamua akudondoshe kwa ile leso aliyokushika mgongoni, haungekuwepo. So kama uko na mzazi bado ako hai, uko na baba ako hai, ama uko na guardian ambaye anakutake care, pigie simu, mwambie unampenda. Hawahitaji pesa nyingi, shilingi ngapi?
Kidogo tu.
Kidogo tu wanakupea baraka. So
Mzazi hataki atumpe kitu chako kikubwa, anataka tu, yani ukimletea hata nikapea kaleso ameridhika, kilo kasukari anakuachia baraka.
kweli
Maana si lazima ati umpatie mzazi venye wewe uko na mahitaji, maana unajua mahitaji yake yameshapungua, wewe uko na mahitaji mengi.
kweli,
Sasa hata kwambia ati kwa sababu umenunua gunia kule na mimi uniletee gunia.
hapana.
Kwa mzazi ambaye anayeelewa, maana na sisi wazazi kuna wengine hawaelewi. Wewe unataka wewe ndio kusema, unasahau kuwa ile familia ni ya mwingine, sasa ni ya jirani yako. Tukiingia katika maandiko ni ya jirani yako, lakini hata kama imekuwa ni ya jirani, lakini wewe mtoto wa kiume, mtoto wa kike ambao mmeoana, mkumbuke kuwa familia inajengwa na watu wawili, na hawa watu wawili wametoka kwa wazazi. Mwatii wazazi, na mahali mnaona labda mnasukumana sukumana, maana saa hii hapo ndo mahali watoto mnakosea, mmeanza kukwaruzana pale ndani ya nyumba, lakini hamtachukua jukumu la kusema hebu tumfuate mzazi atupatie ushauri. Mwisho wa siku nkugombana, nkudungana visu.
Bana, wamesema mengi, tunashukuru sana. Tumesema mwiko ushavunjika, sio mwisho wa mapishi. Tumesema mpini ushavunjika wa jembe, sio mwisho wa kulima. Bana, tunautengeneza vizuri, tunaushika kale kadogo kamebaki, tupikie ugali ama tulime. Naitwa Director Hassan, tukutane siku nyingine. Asanteni sana, tunashukuru.